Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu wa Promover TV. Kwa majina yangu naitwa Askofu Dr. Josephat Robert Magumba wa huduma ya Holy Ghost Revival. Naamini kama wewe ni mfuatiliaji wa vipindi vya Promover TV, umekuwa ukinifuatilia mambo mengi. Nimefundisha kwa habari ya maagano, nimefundisha kwa habari ya vitu mbalimbali. Na hivyo basi niombe nikukaribishe tena katika lisaa hili la muhimu kwako ili kusikiliza kile ambacho Bwana amesema nami kuja kuzungumza mahali hapa. Kabla mambo yote, naomba kwanza tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana tena kwa nafasi nyingine tena ambayo umetupa mimi pamoja na mpenzi mtazamaji anayetazama popote pale alipo. Mungu wa majeshi, ukaseme nasi tena kwa mara nyingine, hasa kwa Mungu tena kuzungumza na kila mmoja kwa utukufu wa jina lako Jehova. Tunajua kwamba tuko nyakati mbaya, nyakati za mwisho, nyakati ambazo zinahitaji sana neema yako Jehova ili kumsaidia kila mmoja kufika kwenye hatima yake. Ninakushukuru e Bwana kwa kuwa peke yako unaweza, na utambariki kila mmoja na moja na kumgusa kwa namna ambayo sio ya kawaida, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Kama ambavyo nimekukaribisha tena kwa nafasi hii ya kwamba tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, leo nataka nizungumzie somo linalosema IJUE Biblia. Biblia mara nyingi watu wengi hawaelewi, lakini Biblia linatokana na neno la Kigiriki inaitwa Biblos. Biblos maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Kuna Biblia za aina nyingi. Kuna Biblia ya vitabu 66 ambayo tuko nayo, ambayo sana inatumiwa na Protestant, makanisa ya Kiinjili pamoja na ya Kipentekoste huwa tunatumia Biblia ya vitabu 66. Lakini Roman Catholic wao hutumia vitabu 72. Kuna Biblia nyingine pia ina vitabu 120. Lakini nataka nizungumzie sana sana kwenye Biblia ya vitabu 66. Kwa nini 66? Ukiangalia kuanzia kitabu cha Mwanzo utagundua kwamba vitabu hivi vimewekwa pale kwa mpangilio maalum, na vile vitabu sita ambavyo haviko kwenye Biblia hii tulionayo ni kwamba viliachwa. Wanasema viliandikwa kati ya Malaki na Mathayo, inaitwa Apokrifa, Apokrifa ya Agano la Kale. Kwa hiyo viliandikwa kati ya Malaki na Mathayo. Kwa hiyo wanasema hiyo miaka 400 ilikuwa ni miaka ya ukimya, Mungu alikuwa amenyamaza. Kwa walipokuwa wamekaa jopo lile lililokuwa linatengeneza Biblia, kuna baadhi ya vitabu ambavyo viliachwa vikiwemo hivyo ambavyo viko kwenye Biblia ya wenzetu Roman Catholic. Kwa Biblia ni mkusanyiko wa vitabu 66, na Biblia imeandikwa na watu wasiopungua 40. Wengine wanasema 38, wengine wanasema 40, kwa sababu baadhi ya Zaburi hazijulikani waandishi wake. Zaburi ni nyimbo. Kwa hiyo kuna baadhi ya Zaburi ambazo hazijulikani waandishi wake. Lakini pia kuna kitabu cha Waebrania Agano Jipya, wanasema pia mwandishi wake hajulikani, maana hakujiweka wazi. Wengine husuggest kwamba labda alikuwa ni Paulo, lakini Paulo kila alipokita kuandika waraka alikuwa anaandika na utangulizi wake au hitimisho. Lakini pia wengine wanasema Waebrania iliandikwa na jopo la wazee wa Israeli. Wengine wanasema hivyo, na wengine wanasema yawezekana kitabu cha Waebrania kiliandikwa na miongoni mwa wale waliokuwa wanafunzi, waliokuwa wafuasi wakina Paulo, wakina Petro na wengineo. Kwa mfano tunaona kuna watu wanaitwa kama akina Clement waliweza kuandika baadhi ya vitabu. Wengine wanasema hivyo. Wengine husema labda akina Barnaba, kwa kuna mwandishi wa kitabu cha Waebrania hajulikani hasa ni nani. Kwa hiyo sasa unaposema, wengine wanasema 38, Ukitoa sasa hiyo baadhi ya Zaburi ambazo hazieleweki waandishi wake, wengine wanasema kwamba ni 38 waandishi. Lakini waandishi hao wa Biblia wametumia miaka 1600. Kumbuka somo letu nasema ijue Biblia, ijue Biblia, ijue Biblia hii unaoisoma, kuandikwa kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Kwa mfano wanasema Mwanzo imeandikwa mwaka 1900 na kama na 40 hivi kabla ya Kristo. Lakini ukiangalia kitabu cha Ufunuo ambacho ndio kitabu cha mwisho kimeandikwa kati ya miaka kuanzia miaka kati ya miaka 100 AD baada ya Kristo. Kwa ni miaka 1600 tangu mtu wa kwanza alipokuwa anaandika Musa, na huyu aliyeandika kitabu cha Ufunuo ambaye ni Yohana ni miaka 100 baada ya Kristo. Kwa hiyo ni maana ni miaka mingi sana. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu cha Mwanzo hakuwahi kukutana na mwandishi wa kitabu cha Ufunuo, wala hawafahamiani. Lakini kitu cha kushangaza ni kimoja, kwamba Biblia inafanana. Hii ni kuonyesha kwamba Biblia ni Roho Mtakatifu alikuwa anaivuvia, anawavuvia watu wake. Maana kuna mfanano mkubwa sana kwenye Biblia. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Danieli, referensi zake au rejea zake zinakupeleka mpaka kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Zakaria, kitabu cha Ufunuo, au kitabu cha Mwanzo kinakupeleka katika kitabu kingine, wakati waandishi hawa hakuwahi kuonana wala kufahamiana. Hii ni picha tosha kwamba Biblia ni neno la Mungu lililohakikishwa na limepimwa likawa sawasawa. Sasa basi, Biblia imegawanyika. Nitakutajia leo namna ya vitabu vilivyopangiliwa kwenye Biblia. Wanasema Biblia imegawanyika katika makundi makuu manane. Biblia unapoisoma imegawanyika katika makundi makuu manane, kuanzia kitabu cha kwanza mpaka kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Hivyo huitwa vitabu vya sheria au Torati ambavyo viliandikwa na Musa. Na huyo aliandika Musa kwa sababu mimi wanaweza kufikiria kwamba wakati huo kulikuwa hamna mtu msomi aliyekuwa na uwezo wa kuelewa kuandika kama alivyokuwa Musa, au Musa alivyokuja kujitokeza baadaye na kuandika vitabu hivyo vinne vitano, ambapo kwa lugha nyingine tunaita Pentateuch. Pentateuch maana yake ni tano, vitabu vitano. Yaani tunaongelea kitabu cha Mwanzo, tunaongelea kitabu cha Kutoka, tunaongelea kitabu cha mambo ya Walawi, tunaongelea kitabu cha Hesabu pamoja na Kumbukumbu la Torati. Hivyo ni vitabu vitano vya Musa. Vitabu vinavyofuata baada ya hapo kuna kitabu cha Joshua. Kitabu cha Joshua kinatupeleka kabisa mpaka kwenye kitabu kile cha Ayubu. No, kitabu cha Ezra, ambavyo hivyo vitabu huitwa vitabu vya historia. Vitabu vya historia. Kwa hiyo vinaongelea historia ya wana wa Israeli. Joshua anachukua usukani wa kuongoza taifa la Israeli kutokea hapo na kuwapeleka katika nchi ya Kanaani. Kwa hiyo kitabu cha Joshua kinaanza ni kama vitabu vya historia, vinaelezea historia ya taifa la Israeli. Lakini kutoka pale utaona kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu kinaenda mpaka kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora. Hivyo vitabu vinaitwa vitabu vya ushairi. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba sasa vitabu vya ushairi viko hapo, na ndio maana hata maandishi yake unaona ni madogo madogo, vifupi vifupi kama ushairi zinavyoimbwa, inaitwa vitabu vya ushairi. Lakini baada ya hapo utaona kuna vitabu vya unabii, jumla viko 17. Tunaanza kitabu cha Isaya ambaye mpaka kitabu cha Malaki. Hao manabii nao pia wamegawanyika katika sehemu mbili kubwa. Kuna manabii wakubwa ambao tunamwona kuna Isaya, kuna Yeremia, kuna Ezekieli, kuna huyu mwingine Yeremia, Ezekieli pamoja na Danieli. Lakini vitabu vyao viko vitano, maanake na Wimbo Ulio Bora. Hivi ni vitabu vinaitwa vya manabii wakubwa. Manabii wakubwa kwa wanne, lakini vitabu vyao viko vitano. Maanake Wimbo Ulio Bora imeandikwa pia na nabii Yeremia. Hasa hapo unaweza kupata picha namna gani ambavyo Mungu aligawanya hizi kazi na kwa nyakati tofauti tofauti alikuwa anafanya kazi. Lakini baada ya hapo utaona kuna manabii wadogo wadogo ambao wako 12, Ambao anaenda kuishia kitabu cha Malaki. Malaki ndio nabii wa mwisho aliyemalizia kutabiri Agano la Kale, na baada ya hapo kuna wakati wa ukimya, miaka 400 ilipita kabla Yesu Kristo hajazaliwa. Kwa hiyo maana hiyo inatupa picha kwamba miaka hiyo 400 wakati wa kitabu cha Malaki, mwisho wa Malaki mpaka kitabu cha Mathayo, hakuna chochote kilichokuwa kimeandikwa katikati hapa. Ndio hapa nitangulia kusema mara ya kwanza inaitwa Apokrifa, maana yake kuna watu waliinuka wakaanza kuandika tu kulingana na mawazo yao, lakini kwa mjibu wa vitabu vya Protestanti, wanaotumia wa Pentekoste, makanisa ya Kiinjili viko 66 tu. Maana vile saba sasa, vile vitabu vingine sasa, vile vitabu sita havimo, kwa sababu Mungu alikuwa amenyamaza, hakuzungumza tena. Kwa hiyo ni Agano la Kale katika mgawanyiko wa aina kama nne, lakini tunao pia upande wa Agano Jipya. Tuna vitabu vya kwanza vya Mwanzo, vitabu vya Injili. Yaani tuanza na Mathayo, tunakuja Marko, tunakuja Luka pamoja na Yohana. Hiyo ndio vitabu vya Injili. Baada ya vitabu vya Injili, hivi ni Injili ambayo Yesu alikuwa anahubiri alipokuwa hapa duniani. Yaani vimerekodi matukio mbalimbali. Yesu anahubiri Injili, anaponya wagonjwa, anafufua wafu, anafanya mambo mbalimbali. Wakati huo sasa, hiyo wale walipokaa jopo la wazee wakaamua kuvita vitabu vya Injili, kwa sababu vimeongelea sana habari ya Injili ya Yesu Kristo, namna alivyokuwa akiperform miujiza, akitenda mambo mbalimbali, akiponya wagonjwa. Kwa mfano tunaona alimponya yule mama katika kitabu cha Marko ile sura ya 3 nafikiri mstari wa 25 inazungumza habari ya yule mwanamke alikuwa anatoka na damu kwa muda wa miaka 20, kwa muda wa miaka 12. Kwa hiyo tunaona matendo makubwa ya Kenya, tunaona anafufua Lazaro, tunamuona anafufua mtu wa Naini, Luka ile 7:11 anazungumzia habari ya ufufuo wa kijana wa Naini aliyekuwa amefariki. Hapo tunaona matendo makubwa ya Bwana yanatendeka mle ndani. Lakini pia tunaona watu wanahubiriwa habari njema. Utaona ile wanaita mountain sermon, ujumbe wa mlimani. Yesu anahubiri kitabu cha Mathayo sura ya 5, anaongelea habari ya, anahubiri heri wenye moyo safi, hao watairithi nchi, heri wenye njaa na kiu ya haki, hao watashibishwa, heri wapatanishi. Anazungumza vitu vingi. Hiyo inaitwa Injili ya Yesu Kristo. Kwa kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Yohana vinaitwa Injili. Na baada ya hapo kuna kitabu kimoja pale, kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho kinaitwa Matendo ya Mitume. Maana yake ni Matendo ya Mitume yaliyorekodiwa baada ya kuwa Yesu ameondoka duniani hapa, aliwaacha mitume wake akawaagiza wafanye kazi ya Bwana. Kwa lugha nyingine kwamba matendo yao yote waliokuwa wanayatenda. Kwa hiyo Matendo ya Mitume sura ya 3 utamwona Petro na Yohana wakimponya yule kiwete aliyekuwa anakaa kwenye mlango. Ukiendelea mbele pale utaona kuna Anania na kina Safira sura ile ya 5. Utaendelea kule mbele unaona Petro anafungwa sura ile ya 12. Utaendelea kule mbele sura ya 9 utaona pia Paulo anaokolewa. Lakini na sura ukienda kule sura ya 16 Paulo na Sila kwa gerezani, wamepigwa bakora, wamefungwa, wakamlilia Bwana, wakaomba, wakasifu na Mungu akatenda muujiza akaweza kuokoa. Unaweza kuona matendo makubwa mengi ambayo walikuwa wanayatenda wale mitume sasa baada ya Kristo kuwa amewapa ruhusa ya kwenda kuifanya kazi ya Bwana. Kwa maana kitu kitabu cha Matendo ya Mitume kimerekodi matendo ya mitume yote. Unaona Filipo sura ya 8 anamwokoa yule mchawi Simoni. Hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Na mara nyingi wanapenda kuambia kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume Agano Jipya kinafanana sana na kitabu cha Kutoka. Maana kitabu cha Kutoka Agano la Kale ilikuwa ni Mungu anatoa taifa lake katika nchi ya Misri kuwapeleka katika nchi ya Kanaani. Kwa ishara maajabu, mapigo 10 yalitokea katika nchi ya Misri. Kwa hiyo tunapata picha kwamba kitabu cha Kutoka kinaendana sana kitabu cha Matendo ya Mitume. Agano Jipya ni Matendo ya Mitume na Agano la Kale ni kitabu cha Kutoka. Na kitabu cha Mambo ya Walawi pia kinafanana sana na kitabu cha Waibrania, kwa sababu Mambo ya Walawi Agano la Kale inazungumzia kuhusu ibada, taratibu za kuingia nyumbani mwa Bwana, ibada. Agano la Kale lilivyokuwa kifanyika, watu walikuwa wakichinja wanyama, wanakondoo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Bwana, watu walivyokuwa wakiingia katika hekalu la Bwana, makuhani kwenye ile hema ya kukutania, walivyokuwa wakifanya ibada, walivyokuwa wakivaa mavazi na namna mbalimbali. Hao tunapata kitabu cha Mambo ya Walawi.
Lakini kitabu cha Waebrania Agano Jipya kinatujibu maswali mengi ambayo tungekuwa nayo kwamba sasa Kristo akishakuja aliye kuhani mkuu. Maana kitabu cha Mambo ya Walawi kinazungumzia sana sana ukuhani wa Agano la Kale, ukuhani ambapo kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja tu kwa mwaka. Kuhani mkuu alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka na kufanya upatanisho wa dhambi au ukombozi wa dhambi za wanadamu alizokuwa amezitenda, huku akichukua mbuzi, damu ya mbuzi na kuimwaga au kuitolea iwe sehemu ya dhabihu ya wanyama. Hasa anasema kitabu cha Ibrania kwamba Kristo naye alikuja akafa mara moja tu na akawa kuhani wetu milele, na hivyo damu yake imefanya ukombozi wa vizazi vyote. Hicho kitabu cha kitabu cha Ibrania. Ukitoka kitabu vile vya Matendo ya Mitume unakuta vitabu vya Injili. Unakuta vitabu, unakuta nyaraka, barua ambazo zimeandikwa na hasa na mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unaweza kupata picha kwamba kwa nini vitabu vyetu vilibaki 66? Kwa sababu vitabu 66, kwa sababu kuna baadhi ya vitabu vilikataliwa hata baada ya Kristo kuwa ameondoka na hata mitume ameshakufa wote. Mara mtume wa mwisho aliyekufa alikuwa ni Yohana, mwanafunzi wa Kristo ambaye inasadikika alifariki mwaka 98. Miaka ile 100 baada ya Kristo. Kristo alikufa mwaka wa 33. Alikuwa na miaka 33 na miezi 4 wanasema au 6. Hapo Kristo akafariki na akasulubiwa mtini, akafa, akafufuka, akapaa kwenda mbinguni. Baada ya hapo wanafunzi wake ndio waliobaki sasa, akina Petro, wakabaki akina Yakobo, wakabaki akina Yohana, akabaki akina Matayo, wakabaki akina Yuda Tadeo. Kuna Yuda wa aina mbili, kuna Yuda Iskarioti ambaye alijinyonga, lakini kuna Yuda Tadeo ambao hao walikuwa wanafunzi wa Kristo. Kuna Matayo tunamwona pale. Baada ya kuwa ameondoka wale mitume, baadhi ya mitume walifanikiwa kuandika barua. Kwa mfano Mtume Paulo aliandika, Mtume Paulo hakuwa na Yesu kwenye lile kundi la watu 12, Mtume Paulo hakuwemo, lakini tunaona alikuja kuandika karibia nusu ya Agano Jipya. Ameandika vitabu vingi, ameandika kitabu cha Warumi, ameandika kitabu cha Wakorinto wa kwanza na wa pili, ameandika kitabu cha Waefeso, ameandika kitabu cha Wafilipi, ameandika kitabu cha Wakolosai, ameandika Timotheo wa kwanza, Wathesalonike wa kwanza na wa pili, ameandika Timotheo wa kwanza na wa pili, ameandika Tito, ameandika Filimoni. Kwa Paulo ameandika vitabu vingi sana, karibia vitabu nusu ya Agano Jipya aliandika Mtume Paulo, ambaye actually hakutembea pamoja na Kristo. Kati ya wale mitume 12 Paulo hakuwepo. Baadaye alikuja kuokolewa na Kristo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9. Bwana Yesu akamtokea akamwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Kwa hiyo baada ya hapo alipewa maelekezo aende kwa mwanafunzi anaitwa Anania. Kwa hiyo Biblia kuna mitume na kuna wanafunzi. Mitume walikuwa 12 tu. Baada ya kifo cha Yuda Iskarioti, baada ya kujinyonga, waliamua kukaa chini wakachagua mwanafunzi mwingine anaitwa Matia. Na Matia hatuoni chochote alichokifanya. Baadaye Yesu mwenyewe alikuja kuchagua mwanafunzi mwingine wa 12 anaitwa Paulo. Ndio naye kuambia huyu ameandika karibia nusu ya Agano Jipya. Lakini pia tunamwona mwanafunzi mtume mwingine ambaye aliweza kuandika Biblia ni Petro. Petro ameandika Petro wa kwanza, Petro wa pili na Petro wa tatu. Petro wa kwanza na wa pili ameandika mtume Petro, sorry. Ameandika mtume Petro. Lakini tunaona Yohana. Yohana huyu the beloved alikuwa mpendwa. Mtoto ambaye anaitwa mara kwanza anaitwa mwana wa ngurumo, lakini aliitwa mpendwa wa Kristo. Huyu ndio mwanafunzi peke yake ambaye alikuwa analala kwenye kifua cha Kristo akati akiwa duniani hapa. Maana hata ukiangalia nyaraka zake Petro, Paulo na Yohana zimeandikwa kwa zinazohusu tu upendo, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiamini amekwisha kuhukumiwa, maana amelikataa jina la mwana wa pekee, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona anaandika mambo ya upendo, lakini pia kwenye waraka wake wa kwanza anazungumza habari ya upendo. Kwa mtu akisema anampenda Mungu huku anamchukia ndugu yake, huyo ni muongo. Kwa ameandika sana habari ya upendo. Huyu ni Yohana. Huyu ndio aliandika kitabu cha Yohana Mtakatifu katika vitabu vya Injili, na huyu pia aliandika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana, akaandika kitabu cha waraka wa pili wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana, lakini pia akaandika kitabu cha Ufunuo. Kwa Yohana the beloved one, aliyekuwa anapendwa Yesu, ameandika vitabu vitano.
Paulo ameandika, tumeona karibia nusu ya Agano la Jipya, wanasema kama vitabu 13 hivi. Sasa Agano Jipya lina vitabu 27. Sasa ukichukua 13 ukajumlisha 5 unapata 18. 18 maana yake ukitoa kwenye 27 pale ni kama vitabu 9 tu, ambapo wengine sasa ndio wanaweza kuwa wamegawana. Petro wa kwanza, wa pili kaandika vitabu viwili. Yakobo kaandika pia kitabu pale, kiko pale kimoja. Tunamuona pia mwanafunzi mwingine aliweza kuandika ni Yuda. Yuda ambaye aliandika kitabu cha waraka wa Yuda ule wa mwisho kabisa kabla ya kuelekea kitabu cha Ufunuo, pia aliandika Yuda. Na kuna Mathayo ambaye alikuwa mwanafunzi wa Kristo, huyu ni mtoza ushuru, ameandika kitabu cha Mathayo. Kuna Marko. Marko hakuwa mwanafunzi wa Kristo, ila ni miongoni mwa watu ambao alitembea na Kristo sana. Marko kwenye wale mitume hatumuoni Marko. Marko alikuwa yeye alikuja baadaye akawa ni mtu ambaye alikuwa mwanafunzi wa Kristo, aliandika kitabu cha Marko. Luka, Dr. Luka pia hakuwa mwanafunzi, hakuwa mtume, ila alitembea pamoja na kina Paulo. Huyu alikuwa ni daktari by professional. By professional yake alikuwa daktari, tabibu wa watu, na alikuwa Mgiriki huyu. Kati ya vitabu vinne vya Injili huyu ni peke yake ambaye sio Myahudi, yeye ni Myunani. Maana tukiangalia anavyoandika yeye, hata wakati wa kuzaliwa kwa Kristo au wakati malaika alipokuwa akimtokea Mariamu na Yusufu, yeye ameandika aliyekuwa atokewa na malaika alikuwa Mariamu. Lakini Mathayo anapoongelea habari ya kuzaliwa kwa Yesu, alikuwa atokewa na malaika alikuwa ni Yusufu. Kwa nini? Kwa sababu Yahudi walikuwa na mfumo dume, mfumo ambao haukumpendea sana mwanamke, ulimtenga nje. Lakini anapokuja Luka anatuandikia kwamba malaika alikuwa anazungumza na Mariamu, kwa sababu yeye alikuwa ni Myahudi. Huyo ni doctor by professional, alikuwa anapasua watu. Huyu ni daktari kabisa, alifanya mambo makubwa sana, na yeye aliandika kwa kutumia research, kwa kutumia utafiti wa kanisa la mwanzo kabisa, na ndio maana ameandika hayo kitabu cha Luka, lakini pia akaandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kisoma pale mwanzoni tu kitabu cha Matendo ya Mitume anasema kwamba nami nimeona vyema nikuandikie Theofilo mtukufu. Kwa hiyo Theofilo alikuwa kiongozi wa Rumi, na pia alikuwa ameamini, lakini sasa kulikuwa na shida namna gani Yesu alivyokuwa akifanya mambo. Hasa akaamba nimeamua nikuandikia habari hizi kwa kuwa nimejifanyia utafiti wa kutosha. Yeye alifanya by research, akaandika kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Luka. Kwa hiyo tunapata picha kwamba sasa hapa tunaona namna gani ambavyo wale mitume, mpangilio wa agano hili limekuwa. Kitabu cha Matendo sasa ndio kitabu cha pili, nyaraka kitabu vya tatu, na cha mwisho kitabu cha Ufunuo. Kama ambavyo nimeeleza kwamba kitabu cha Ufunuo kiliandikwa na mwanafunzi na mtume ambaye anaitwa Yohana. Huyu alikuwa anapendwa, analala kifuani. Huyu mtume ndiye anasemekana kwamba alikuwa mtume wa mwisho kabisa kufa na aliyeandika Biblia. Akaandika akiwa amefungwa, na wengine wanasema kwamba macho yake yalikuwa yamepofushwa, haoni, lakini akawa anaandika. Na kuna historia inasema kwamba kwenye lile kanisa aliyokuwa analichunga, kwa sababu ya kipindi kile cha zama zile za Rumi Empire, cha utawala wa Rumi, yani injili haikuweza kuhubirika kirahisi kama watu wanavyoweza kufikiria au kuwaza leo. Kulikuwa na ugumu sana. Kwa hiyo huyu alikamatwa na akapelekwa kisiwa cha Patmo kaskazini kwa ajili ya mateso, kisiwa chenye baridi sana, ili kwamba afe huko. Actually, miongoni waliokufa wanafunzi wa Kristo wengi walikufa kwa mateso makubwa sana. Kuangalia Paulo alikufa kwa kukatwa na shoka alipokuwa amefungwa gerezani huko Rumi, wakati wa utawala wa Nero, mtawala wa kwanza wa Rumi kabisa, alimuua huyo Nero akamkata kichwa Paulo. Lakini Petro alikufa kwa kusulubiwa, akawaambia msinisulubishe kama bwana wangu mlivyomfanya, yani kichwa juu miguu chini. Yeye akasema nigeuzeni, wakamgeuza kichwa chini miguu juu. Mwanafunzi mwingine alikufa kifo cha ajabu sana, anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikufa kifo cha kuwekwa ndani ya pipa iliyokuwa linatokota lami, na akaingizwa pale, na Bartimayo akafa na akachunwa ngozi. Binti yake akamwambia, babu, usikane imani, maana binti yake alitangulia kufa. Akamwambia, baba, usikane imani. Kwa mitume hawa walitetea imani ya Kristo mpaka mwisho. Yakobo, Biblia inasema alikufa kati ya hekalu huko Yerusalemu, aliuawa baada ya wanafunzi. Yeye alibaki kama mchungaji pale Yerusalemu na aliuawa katikati ya hekalu.
Wakamuua, wakamrusha kwenye kilele kinara kirefu cha hekalu na akafa kwa sababu kushuhudia habari za ufalme. Anyway, sina nafasi ya kuzungumza, lakini kadri tunavyoendelea tunaendelea kujifunza ya kila mwanafunzi alikufa kifo cha aina gani. Wewe kama ni Mkristo, popote unaponisikiliza, ujue kwamba huo wokovu ulionao umegharimikiwa na watu wameumia kwa sababu ya kuugharimikiwa wokovu tulionao. Sio jambo jepesi. Kwa nimesema somo langu uijue Biblia, uelewe kwa kina kwa nini hiki kiko hivi, kwa nini kiko hivi. Nimekueleza vitabu namna gani vimepangiliwa. Lakini mwisho wa kitabu cha Agano la Jipya tuna kitabu cha Ufunuo. Huyu ndio mwanafunzi aliyekufa mwisho kama nilivyosema, wanasema alikufa miaka ya 90, wengine wanasema miaka ya 98, na huyo ndio alikuwa the oldest apostle aliyekufa akiwa na miaka mingi, lakini pia ndio mtume aliyekufa mwisho kabisa mwa karne ya kwanza. Baada ya kifo chake, baada sasa ya kuonekana kwamba alikuwa anachunga kanisa, walikata mkono wake wakaenda kupeleka kwenye lile kanisa alipokuwa analichunga, wakamwonyesha kwamba huu ndio mkono wa Yohana. Lakini cha kushangaza, walipotoka kule wakaenda kule kisiwa cha Patmo kizuizini, walipokuwa wamemfunga, wakamkuta Yohana anaandika tena kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kimejaa maajabu mengi, maana ameandika mambo yaliyokuwepo kipindi hicho, mambo yaliyopo wakati ule na mambo yatakayokuja. Kwa lugha nyingine kwamba Ufunuo imetabiri kila kitu, hasa nyakati za mwisho imezungumzia. Kwa hiyo unapokuwa unasoma Biblia yako lazima uelewe katika muundo huo kwamba imeweka katika sehemu kuu 8. Sehemu ya kwanza vitabu vya Injili, sehemu ya vitabu vya kwanza vitabu vya Torati au vya sheria, vitabu vya pili vitabu vya historia, vitabu vya tatu ni vitabu vya ushairi, vitabu vya nne ni vitabu vya unabii, Agano la Kale. Vitabu vinavyofuata ni kitabu vya Injili, na vitabu kinachofuata kitabu cha Matendo ya Mitume, vitabu vinavyofuata ni nyaraka, na kitabu cha mwisho ni Ufunuo. Ukishaielewa Biblia kwa mfumo huu inakusaidia sana kujua hata usome namna gani, kwa sababu tayari tukashapata picha ya kwamba Biblia imekaa katika mfumo wa namna gani. Lakini kumbuka imeandikwa miaka 1600. Yaani jumla ya miaka iliyotumika kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo ni miaka 1600. Aliandika Malaki, aliandika kitabu cha Mwanzo, hawajawahi kukutana, lakini ujumbe wake unafanana. Hapo unajua kwa Biblia neno la Mungu. Sasa na watu waweke kwenye chumba hiki hapa, wengine waweke kwenye chumba kile pale, ukija kukutanisha namna hii unakuta wana ujumbe ule ule mmoja. Kwa Biblia neno la Mungu. Kumbuka nilikwambia Biblia inatoka neno Biblos. Biblos ni mkusanyiko wa vitabu. Kwa unaposema tu kwamba ni Biblia, maana yake mkusanyiko wa vitabu, sio kitabu kimoja, vitabu vingi. Na kwenye Biblia pia kuna kitabu ambacho kina sura 66, kwa tunakiita ni Biblia ndani ya Biblia, yaani kitabu cha Isaya kina vitabu 66, ni Biblia ndani ya Biblia. Yaani Biblia ndogo imekaa ndani ya Biblia kubwa. Huyu Nabii Isaya aliandika sura 66, na Biblia yote ina vitabu 66, 39 Agano la Kale na 27 Agano Jipya. Ukijumlisha vyote unapata vitabu 66. Lakini pia nimekukumbusha, nimekuambia kwamba Biblia imeandikwa na waandishi wasiopungua 40 kwa nyakati tofauti tofauti. Kuna watu walioandika wasomi kama Musa. Musa aliyesoma elimu yote ya Misri ameandika Biblia vitabu vitano vya mwanzo. Kuna wafalme wameandika Biblia kama akina Daudi, ameandika baadhi ya Zaburi, ameandika mfalme Daudi vizuri sana. Mfalme Suleiman ameandika vitabu na yeye hapo ameandika vitabu kitabu kile vitatu. Ameandika kitabu cha Mithali. Huyu alikuwa mtoto wa Daudi, Suleiman bin Daudi. Huyu ameandika kitabu cha Mithali, akaandika kitabu cha Wimbo Ulio Bora na kitabu cha Mhubiri. Hawa ni wafalme wa Israeli. Lakini ukiangalia kuna watu wameandika kama vile wakulima, kama Amosi. Anasema pale mwanzoni tu kama alikuwa mkulima wa shamba la mikuyu. Kwa Amosi alikuwa ni mkulima wa kawaida kabisa. Hii pia kuna wavuvi kama kina Petro walikuwa wavuvi, Yesu akamwambia nifuate, wameandika Biblia pia. Lakini pia kuna watu wasomi kama kina Paulo. Paulo alikuwa msomi sana wa nyakati hizo. Wanasema kwamba kama leo tungesema ni daktari, level aliyokuwa nayo ya elimu. Paulo ameandika na yeye nyaraka nyingi kama nilivyokwisha kutangulia kusema kule mbele. Kwa Biblia imeandikwa na watu wa aina mbalimbali. Wafalme wameandika, Wanasheria wameandika, mfano kama Isaya alikuwa mwanasheria. Isaya alikuwa mwanasheria na yeye ameandika kitabu cha Isaya nabii, mwanasheria huyu aliyetumika na wafalme wanne wa wakati ule Israeli, mtumishi wa Mungu, lakini pia ni mwanasheria. Kwa hiyo hiyo ndio Biblia yako ambayo unaipenda, unaisoma. Nikusisitize tu, penda kusoma Biblia. Biblia ni nzuri. Na ukiisoma Biblia, kwa mfano, ukiwa na uwezo wa kusoma sura 6 kila siku, utasoma ndani ya miezi 6 Biblia yote itakuwa imeisha. Kila siku, hata mahali ambapo unaona kwamba hapana kuchosha, pasome. Kwa mfano, kuna mahali pengine pametajwa tu majina, kama kitabu kile cha Mathayo sura ya kwanza, ukoo wa Yesu Kristo, majina tu yameorodheshwa pale. Fulani akamzaa fulani, Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, akawazaa 12, si nani akamzaa nani, Yuda. Hayo yameelezwa pale. Unaweza kufika ukachoka, lakini Biblia imekuonyesha namna gani unaweza ukaisoma ili usichoke kuisoma. Wewe isoma hata wale panapochosha. Walikuwa wanakuonyesha namna gani ambavyo Yesu Kristo hakujitokeza tu, amezaliwa, ana ukoo hapa duniani, ukiutoa ule uungu wake, lakini ana ukoo hapa duniani. Ndio maana umeorodheshwa namna alivyozaliwa, kuanzia kwa wazazi wake walitoka wapi, umeelekezwa kila kitu pale. Kwa soma hata maeneo hayo. Wakati mwingine unaweza ukasoma kwa namna hii Biblia, unaweza ukachukua kitabu kimoja, kwa mfano kitabu cha Mwanzo, ukasoma kitabu cha Mwanzo kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 50 ambayo ndio ya mwisho, ukaisoma ukaona nasoma leo sura 6 za kwanza, sura za pili 6, siku ya tatu 6, siku ya ukisoma hivyo utamaliza miezi 6, unamaliza Biblia yako kuisoma. Lakini ukisoma sura tatu tatu kila siku utamaliza mwaka mzima, ndio unaimaliza Biblia yote kuisoma. Mwaka mzima ndio unamaliza kuisoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi mpenzi mtazamaji wangu unanisikiliza vizuri na unafuatilia maelekezo yangu haya ambayo naelekeza. Lakini ngoja nikupe ndondoo za mwisho hizi. Pia Biblia ina mstari mrefu kuliko yote. Kitabu cha Esther sura ya 9 mstari wa 8 ndio mstari mrefu kuliko yote kwenye Biblia. Esther sura ya 9 mstari wa 8 ndio mstari mrefu kuliko yote. Lakini pia kuna mstari mfupi kuliko yote. Yohana 11 mstari wa 25 kama sikosei, inasema kwamba Yesu akalia machozi. Hivyo tu kaisha. Hii mstari wa Esther huku kuisoma ni mrefu mno. Unaweza kusema mstari unaendelea tu, kumbe ndio unaendelea namna hiyo. Usichoke. Lakini pia Biblia ina kitabu kikubwa kirefu kuliko vyote. Kitabu cha Zaburi ina sura 150. Sura ya kwanza mpaka 150. Hakuna kitabu chenye kwenye Biblia ambacho kina sura 150 tofauti na Zaburi. Na Zaburi ni njema sana, ni nyimbo. Zaburi sio kwamba ni Zaburi, sio kwamba ni kitabu, ni kitabu. Hatusomagi kwamba ninaenda kusoma kitabu cha Biblia, naenda kusoma sura ya 6 kitabu cha Zaburi. Watu wanasema tunaenda kusoma Zaburi ya 6 kwa sababu Zaburi ni nyimbo, ni kama tenza rohoni. Watu mbalimbali wameimba pale, Daudi akiwemo mfalme ameimba zaburi nyingi sana. Lakini pia kuna Musa ameimba zaburi, kuna wana wa Asafu nao pia ameimba zaburi. Kwa hiyo kuna watu wengi walikuwa wanaimba zaburi zao, nyimbo zao zinakusanywa, zinaandikwa. Mfano Daudi anamtabiri sana Kristo kuja kwake na kufa kwake kupitia nyimbo za zaburi. Ukienda Roman sana sana naona wanaimba sana hizo nyimbo za zaburi sana sana, maana zina ujumbe mzito wa kuzaliwa kwa Kristo, kufa kwa Kristo, hata kupaa mbinguni kwa Kristo. Daudi walikuwa wanatabiri hao katika ulimwengu wa roho, wanakuwa kama vile roho anawashukia, wanatabiri, wanayasema mambo yanayokuja ya siku za baadaye. Lakini pia kwenye Biblia kuna kitabu kidogo kuliko yote, wanasema ni waraka wa pili wa Yohana. Hicho ndio kitabu kifupi kuliko vitabu vingine vyote. Na wasema ufupi sio tu nini, unaweza kukuta ni sura, yani mstari ni michache. Ndio maana ya ufupi wa Biblia. Unaweza kukuta ina sura 2 lakini ikawa fupi, na nyingine sura 1 lakini ikawa ndefu. Kwa hiyo kitabu kidogo kuliko vyote kwenye Biblia ni waraka wa pili wa Yohana. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, hiyo ndio Biblia yako ambayo wewe unaipenda na unaisoma kila wakati. Ipende Biblia yako, isome. Hizi nyakati ulizonazo ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo tungetamani kuona watu tukihamasisha usomaji wa Biblia, watu waisome, waielewe. Ukishaelewa Biblia unakuwa free, unakuwa huru, hutaonewa. Paulo anasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Nimeweza kuchukua tu kidogo kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo.
Ili upate picha at least nini kinachotakiwa kufanyika. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, tutakapokuja sehemu hiyo ya pili nitaelezea at least kila kitabu nani aliandika na kwa nini na wapi. Na mimi tutasaidika zaidi, itakusaidia. Kama huna Biblia, tafuta Biblia yako, unaenda kidogo kidogo, nasema yote haya, fuatilia kidogo kidogo, na Mungu wa mbingu na nchi atakubariki, atakubariki sana sana. Ndugu zangu, saa hizi ukiangalia tuko nyakati za mwisho, na kama hutaisoma Biblia ukaielewa, basi unaweza kujikuta kwenye wakati mgumu. Mara mtu anaweza kanyofoa kamstari kamoja tu akaanza kukupiga nyundo hapo hapo, kupiga nyundo hapo hapo, na wewe kwa sababu huna uzoefu wa Biblia utaona tu ni kweli, kumbe sio kweli. Lakini naamini kwamba tunatamani kutengeneza msingi mzuri wa watu kuipenda Biblia, kujisomea na kuwa na mahusiano mazuri na Mungu wao, wawe na mahusiano mazuri ya karibu na Mungu. Hakuna kinachoweza kufanya kuwa na mahusiano mazuri ya karibu na Mungu kama kulisoma neno lake. Unapolisoma neno lake linakusogeza karibu, litakusukuma kuomba, litakusukuma kufanya mambo kadha wa kadha. Dunia leo imeharibika, watu wanapotoka, watu wanaacha imani. Maana kuja nimesema ijue Biblia yako. Ukishajua Biblia yako itakusaidia nani aliandika, kwa nini aliandika na kwa wakati gani. Leo nimeweka msingi tu foundation ya hili somo langu la Ijue Biblia Yako. Tapokuja takuja na vitu vingine sasa kuonyesha namna gani kitabu kiliandikwa, kwa nini kiliandikwa, kitabu cha Mwanzo kiliandikwa kwa sababu gani, nani aliandika. Nimejaribu kuelezea kidogo, lakini nitaendelea kuelezea kwa upana zaidi. Baada ya hapo, niwashukuru wote ambao wataitazama haya mafundisho na kuyafuatilia, na Mungu wa mbingu na nchi atawabariki kabisa. Na kama nilivyotangulia kusema, jina langu naitwa Askofu Dr. Josephat Robert Magumba, nikiwa hapa Mwanza kabisa Tanzania. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa ajili ya Promover TV ambao mara nyingi huwa wananiwezesha kuja mahali hapa. Mungu awabariki sana walipo, Jacktan Msafiri, Eric Odax, David Robert Lukangala, Emmanuel Madili na wengine wote ambao wakina PK, wale wote ambao wamekuwa wakihusika kwa njia moja au nyingine kuniwezesha kuja mahali hapa kutoa elimu mbalimbali kama za maagano, elimu mbalimbali kuhusu mahusiano. Nimezungumza sana kwenye huu ukurasa wa YouTube hapa Promover TV. Mungu awabariki, mmekuwa mkisapoti kwa habari ya jenga makanisa. Mungu awabariki sana, naendelee kuwatendea kila jambo lililo jema kwenye ufalme. Na mimi ukitaka kunitafuta zaidi, huwa napenda pia kufundisha masomo ya kufunguliwa, deliverance. Na sio watu wamepia kutoka Kenya, kutoka Amerika, kutoka South Africa, kutoka Congo, Burundi na kwengine. Tunafanya maombi wakati wowote, huwa niko available. Ingia hata kwenye WhatsApp, nitakupa namba yangu ya WhatsApp hapo, piga simu. Na ukiwa na swali la haya ambayo nimeyazungumza haya kwenye mafundisho haya ya kuijua Biblia, unaweza ukanipigia pia, tutaomba pamoja, lakini pia nitakusaidia pale ambapo hujaelewa vizuri katika somo letu hili hapa. Namba yangu kwa wale ambao watakuwa nje ya Tanzania, unaanza na alama ya kujumlisha, unaandika 255 757 96 12 79. Narudia tena, unaanza na alama ya kujumlisha 255 757 96 12 79. Au kama ni Airtel unaanza na alama ya kujumlisha, andika 255 69 alafu 4 0 1 51 81. Narudia tena alama ya kujumlisha 255 halafu 694 01 51 81. Hapo ukipiga hizo namba zote ziko pia M-Pesa, kuna M-Pesa na kuna Airtel Money. Ukitaka kusupport kazi ya Bwana, kazi ya ufalme, kujenga makanisa huko vijijini na kufanya kazi ya ufalme, kuhubiri Injili, maana hiyo ndio kazi ambayo Mungu ameniitia kufanya pia na kuelimisha watu wa Mungu. Kwa nipigie kwa simu namba hizo ambazo nimezitaja, lakini pia ukitaka kutoa sadaka yako weka mahali hapo, na Mungu wa mbingu na nchi atakubariki sana. Asante, Mungu akubariki. Naomba niombe na wewe mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu, leo tumeanza somo la Ijue Biblia na nimeelezea namna gani mfumo wa Biblia jinsi ulivyo na namna ambavyo Biblia ni nzuri na ya kupendeza. Naomba kabariki wapenzi wasikilizaji hawa Ambacho kusikiliza clip hii, Mungu ukapate kuwabarikia wanapoisoma, wanaposikiliza waweze kuelewa, na wakiwa na swali lolote ile wasiweze kunipigia kwa jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana na kuinua, kwa maana Mungu unaweza. Mbariki mtazamaji huyo ambaye yuko kwenye gari, mbariki mtazamaji huyo ambaye yuko nyumbani kwake, mbariki mtazamaji huyo ambaye anatembea barabarani anasikiliza, yuko ofisini kwake, yuko kwenye vyombo vya usafiri, mahali popote atakapokuwepo, anaposikiliza ujumbe huu ukamguse kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Wasisahau kwamba Biblia ni neno la Bwana na Biblia ni tamu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu awe pamoja na ninyi na Bwana watunze mnaposikiliza somo hilo. Amina.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 300511118192703. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.